Milanzi.
Alikimbia nao pembeni kule Ayubu Lianga akaimimina ndani, ukamkuta Haji Ugando. Na mapema tulisema katika vijana ambao wanaonekana kuwa na kasi kubwa na vipaji na wanategemewa kwa sasa ni Ayubu Lianga na Haji Ugando, na ndivyo walichofanya.
Yes, Hija Uganda.
Ushirikiano wao umepelekea wao Coastal Union wanakwenda mapumziko wakiwa na alama moja kibindoni. Sema Hamadi kibindoni, silaha iliyokuwa mkononi.
Sio mkononi.
Hilo ndio lililojema zaidi, mengine baadaye, lakini kwanza ukamate kile ambacho ulichonacho, na ukiwa na kitu ndio unaongezewa.
Mjanja.
Wataongezewa kwa dakika 45 zitakazofuata. Hilo bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona.
Sisi tunazungumza mpira tu, hatutaki makelekele mengi. Sio kila siku mpira wa bongo tu, mpira wa bongo sisi tushashindwa. Hatutaki tena. Tunawacheni sungura muendelee na maisha yenu. Zurumu, zurumu. Sisi mbali tu riski inapatikana ina noma. Vipi maisha ya Coast?
Maisha ya Coast maisha mazuri tu. Maisha mazuri. Sio unajua tena changamoto za mpira unatoka huku na kuja huku napo.
Zinafanana fanana.
Zinafanana fanana.
Uliwafunga Yanga. Lile goli mimi nalikumbuka. Sawa. Udhaifu gani uliotumika wewe ukatumia nafasi mpaka ukapata lile goli?
Nafikiri nafasi sababu niliona wakati ile cross inakuja. Na mbele alikuwa mtu nikasema da ngoja ni escape kidogo.
Maana hate ya boxer na yako.
Alafu sasa mimi nilikuwa nyuma yake.
Afu goli lilikuwa rahisi sana lile.
Gumu.
Of course, no. No, goli gumu sibie basi sawa.
Wewe umeliona vizuri lile?
Goli nimeliona bwana, si ilipigwa hivi, ukapasia hivi.
Wapi? Nimetoka nyuma yake yule.
Hivi ulimpita hivi? Boxer alikuwa yuko mbele.
Nimemzungukia kwa hivi. Alikuwa yuko mbele.
Mpira unapigwa
Mpira unatoka huku. Au
boxer, lakini boxer alikuwa anauona na yeye.
Boxer naona alikuwa mbele, mimi nilikuwa kwa huku nyuma.
Kwa hiyo boxer alifikia bado uko mbali hivi au unajua alishakuhendo, hakukuona.
Hakuniona. Hakuniona, alikuja kusikizia tu mimi niko mbele yake hapa.
Kwa hiyo ukamlia time pap ukauwai.
Nitoka mbio. Nitoka mbio. Kaja kukuta kwa mbele yake nika
Of course ni akili nyingi za ziada na ushapu na ujanja. Ni goli la sijakwambia rahisi kama vile. Mpaka sio rahisi, sio rahisi. Mimi mpira wenyewe nacheza babu.
umeniumua.
Mimi mpira wenyewe maneno yangu yote ya kuna siku nienda kama mazoezini, mazoezi ya vitambi ya.
Wanasema goli rahisi na wanasema goli rahisi na CV ile.
Kuna mpira mmoja nilipigwa pasi kama hapa alipokaa Miraji hapa. Sikufika. Nataka niletewe hapa. Moyoni nikasema da, sitakiwi kumzomea marufuku, na ndo niliacha.
Ndio.
Ba mimi sijui semi mchezaji ujue. Mimi wewe na kipa hapa ukose.
Sasa
Football mimi lakini
unajua washabiki wengi wanakuwa ni washabiki, sio watu wa mpira.
baada ya kuona hapo kwako Miraji mpira mimi nilikuwa siwezi kuupata. Nimejiforce umepita tobo. Na nje watu make ukifungwa wazee mnatoka na ingia wazee wengine.
Unajua bongo wengi ni washabiki bwana, sio watu wa mpira. Unajua mtu anaushabikia tu ule mpira, ujue jinsi mpira jinsi ulivyo.
Ni kweli. Ajui football ilivyo. Kwa sababu hata nikisema mistake unazofanya wachezaji wa Ulaya, mistake kama zinafanyika pale Mkwakwani unazifanya wewe.
Mcheze mpira maisha yako yote. Cheze mpira.
Kwa nini hija kwamba mistake zinafanyika na wachezaji wengi tu duniani, tena mistake kubwa kuliko za Tanzania. Lakini Tanzania mistake shughuli imekwisha. Tena mistake yako ukifanya maisha ya Simba na Yanga tena.
Unajua sisi yaani mimi naona kama si kidogo tumechelewa sana kuelewa mpira ujue. Kwa sababu ujue mpira yani
Au tunaupenda sana.
sio sana. Sio kivyo. Kwa sababu ujue kuna watu wanapenda sana mpira lakini wanakuwa wanaelewa mistake zikitokea kwamba wewe umefanya makosa ya kibinadamu. Mpira ujue ni mgumu, yani mpira ni mchezo mmoja mgumu. Au sio? Lakini binadamu vile vile hajakamilika, kwa hiyo lazima afanye makosa. Alafu makosa yatokea mechi yoyote ujue na kwa mchezaji yoyote. Sasa ukishakosea kwa Tanzania yani unalikumbuka hilo kuliko mambo yote ambayo uliyafanya.
Bwana yuko sahihi huyu bwana.
Anachoongea yuko sahihi kwa sababu unajua kwenye mpira wa Tanzania, yani makosa mtu anayofanya yanakuwa yanaonekana sana tofauti na wenzetu. Unakuta kama mpira wa Ulaya unakuta mchezaji analipwa kila kitu kwa wakati, ana kiatu kizuri, uwanja mzuri, lakini bado anakosea. Tanzania unakuta kiwanja kibovu, kiatu anachovaa mchezaji unakuta ndo eka eka hivyo hivyo, mshahara hujapewa, unadai, bado ukikosea maneno yanakuwa mengi.
Mshahara hujatoka.
Kwa hiyo sisi yani mpira bado sana, tunahitaji muda mrefu sana.
Saikolojia na mentality zenu wachezaji ni kwamba ukifanya kosa mechi ya Yanga au mechi ya Simba, yani adhabu yake ni kwamba itakutesa milele. Wakati Makojo Miraji katika mtu ambaye sijui masiala sasa sijui ndo ulivyo bwana we. Huyu bwana huyu. Mpuzi huyu wewe huyu. Yaani Miraji una confidence ya dunia. Nataka kujua kitu kimoja. Kama Marcelo vile vile tu. Make Miraji ujue ndani ya box ujue nywi. Anaweka pale. Kubutua butua Miraji yani da. Uwaga hiyo attention kwamba bana ninavyomkamua huyu ninavyoipeleka pale hivi ikinaswa ile shughuli ni kabisa unajua kwamba shughuli imekwisha. Wewe hiyo attention kwa gauna
Attention inakuwepo. Attention inakuwepo, lakini kwa kuwa napenda kujaribu jaribu mara kwa mara, unajua ili ufanye kitu kizuri lazima ujaribu.
lawama uogopi.
Lawama unaogopa, lakini utafanyaje? Lakini ndio hivyo, kwa sababu wewe ndio unaicheza. Mtu akikulaumu huko, fresh, lakini unaona kitu cha mpira tofauti na ambavyo mtu mwingine atakapokuwa anachukulia. Na haswa unaogopa sana mtu kufanya vitu kama hivyo. Mfano kama umecheza na Simba na umetoka Simba ukifanya vitu kama hivyo, vitu ambavyo unaifanya kila siku, lakini ukifanya mechi na Simba ukikosea utaonekana katoka Simba yule, katoka Yanga, kaongea nao. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo kwenye mechi kama zile pale, unakuwa mtu unakuwa na attention sana, huwezi ukafanya vitu kama hivi hapo.
Na waga inawakera, yani waga inawakereni, yani ile umeumenye umeenda kuubutua umeumenya mpira umekatika, mtu kachukua kafunga hapo mitusi jukwani nini hujui nini na nini, waga inawasumbua kidogo.
Sana.
Sumbua inatusumbua, lakini unajua kwa kuwa tena upo uwanjani tena inabidi uachane na mambo ya mashabiki, lakini unaposikia pale unakuwa hujisikii vizuri. Sasa kingekuwa kitu kizuri sana unapofanya makosa, mashabiki wangekuwa wanachukulia kama ni sehemu ya mchezo. Baada ya kukulalamikia basi ingekuwa labda wanakupa moyo. Umeona, ingekuwa kitu kizuri hata wewe mchezaji ambaye umefanya kosa ungepata nguvu ya kujituma zaidi kuliko wanavyofanya.
Unaweza kutamani hata kujiua yani. Kusema kwa nini nacheza mpira? Yaani utajiuliza kwa nini mtu anacheza mpira?
Miraji anaongea maneno mpaka yanauma, anakwambia inafika kipindi mtu anakuwa anajuta kwa nini anacheza mpira wakati hao mpira ni maisha yao na ni ajira yao. Sasa mpaka anafikia mtu anajuta. Yaani kwa nini tunashindwa kubadilika? Yaani kwa nini tusibadilike? Yaani kwamba bad luck, yani bad luck hamna kwenye football. Sababu wewe mwenyewe hapo unaongea kwenye maisha yako hivi kuna mistake nyingi unazifanya.
Haji Ugando nje kidogo eneo la hatari, anajaribu Haji Ugando, nafasi anapitisha pembeni ya Ayoub Lyanga, licha ya Shaban Kado kujinyosha, shindwa kufika.
Kazi nzuri kutoka upande wa kushoto mwa uwanja, Haji Ugando anaachia mkwaju ule. Shaban Kado anakunjua mbavu, anashindwa kupata, lakini Ayoub Lyanga naye katika kuhakikisha anajikuta amechelewa.
Maandalizi ni bora zaidi kuliko kitu chochote. Usipojiandaa of course utafungwa tu. Na mwenzako akijiandaa vizuri hata goli 10 zinafika. Lakini mimi na imani timu kama Coast sio timu ya kufunga goli 8. Yaani haiwezi kufunga goli 8. Kwa sababu wachezaji wake ni bado ni vijana kama unavyowaona, afu wanapambana. Lakini 8 zitasababishwa na maandalizi. Maandalizi inasababisha timu ifungwe 5, ifungwe 7. Hakuna timu ambayo ikafunga timu goli 8 bwana. Kuna kitu kinakuwa kimefanyika lazima.
Sasa ukajiandaa ukazidiwa. Brazil alikula 7.
Ukazidiwa.
Unataka kuniambia Brazil alisafiri
Wale si waliweka
Safari usiku.
alitoka usiku.
watoto watupu.
Sio.
Mtoto ana msaada.
Acha bwana, nimejiruzi.
David Luiz mtoto.
Wawili watu wazima, timu nzima walikuwa na falsafa ya watoto.
Acha bwana.
Mfano kama sisi ni kweli sisi tu kutokana na mazingira yetu ambayo tumetoka nayo sisi huku na mpaka tunafika kule tulijua mchezo utakuwa mgumu kwetu.
Swaumu
Umeshaona? Mchezo tulijua utakuwa mgumu, lakini kiukweli goli 8 tulizofungwa hatukutegemea kama tutafungwa goli zile.
kabisa.
Umeshaona? Kila mtu hakutegemea. Tulijua kama tulijua tunaweza tukapoteza kutokana na mazingira.
Yeah.
Umeshaona? Lakini sio kufungwa goli kama zile pale, sio goli 8.
So kwa nani? Nani?
Sio yenyewe ilituuma. Lakini unakuta mtu mwingine ajui anasema amechukua hela amefanyaje, lakini
Tulitamani kurudi mmoja mmoja.
Yeah. Of course, ya maneno yapo. Haya maneno yapo.
maneno yapo. Kwa hiyo umeshaona?
Na kama tulitamani hata kurudi mmoja mmoja, kama mtu huyu
Haiwezekani.
Umeshaona?
achukue la leo, sio huyu achukue Simba mtoto.
Lakini huwezi kukwepa, ndio ishatokea. Kikubwa tu ni kujipanga tu, mchezo ujao ufanye vizuri, lakini kusema kwamba la kufunga goli 8 yani sisi wenyewe tulishangaa.
Maandalizi. Yaani kuna sehemu ukienda mchezaji unaandaliwa mpaka unasema hivi mimi nina wasifa gani mimi? Bwana mimi sijasoma, sina elimu, yani tofauti kabisa yani.
Yaani tofauti kabisa.
Unajua bana wewe bana wewe sehemu yako kulala hii, au sio bana pumzika hapa siku tatu, siku ya nne anza mazoezi. Unajua jamaa umeona nini kutoka kwangu?
Yaani mazingira tu.
Unajua yani mazingira ni tofauti kabisa.
Mbona mimi mpuuzi mmoja tu.
Mbona mimi mwendawazimu mmoja tu, sina elimu, sina kitu, lakini
Mbona nikiwa nyumbani mimi watu wananidharau, lakini nipo sehemu hii, lakini mimi kwa hivi.
watu wanaona mimi mtu ambaye sina unajua ile. Lakini yani kuna haki zile ambazo za msingi mtu hawezi kukosa yani.
Lakini
Yaani kwa mfano kama wenzetu unakuta wanaheshimu sana mpira, kitu ambacho Tanzania imekuwa bado sana kwenye kuheshimu mpira. Kwa hiyo ukichukulia tu kama kitu cha masiala, tunakuta wenzetu mtu anaenda kwenye mechi kavaa suti. Umeona? Yaani jambo la kawaida kuvaa suti.
Hapa suti siku ya harusi.
Umeona? Sasa huku unakuta suti mtu anaenda kuolea, sasa mtu suti mtu anaenda kwenye mechi. Ushaona kwamba yani jinsi gani watu wanaheshimu mpira, sasa tofauti sana na kwetu.
Hija ni mtu ambaye amesafiri sana kwenye trial. Nafikiri kwenye maelezo yake aliyosema hapa kwamba sometime mtu anavyohudumiwa mchezaji mpaka mtu unakuwa unaogopa. Unasema hao ndio wazimu nini hao? Mbona mimi mpumbavu tu kule kwetu? Yaani kula yangu shida nini shida? Hivi South Africa kweli kuna mchezaji anazidiwa mshahara na mgeni?
Hapana.
Kwa hiyo nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Alafu unaikuja
Alafu wenyewe unaikuja huko ndo
mtakuwa huku.
nakwambia upasiwi kwanza kwenye try upasiwi. Yeah.
Kwenye trial pass upewe.
Yaani ile nafasi yako anataka pale mzawa aje acheze. Yaani wenyewe wanacheza Anaingia kwenye njia, anamfinyia anamwekea.
Kwa hiyo mzawa akija ndo anawekewa kwenye njia.
Wewe unapewa sole, wanakufinya tu, wanakupa sole.
Sore anakwambia.
Sole anakwambia, lakini mpira huoni.
Lakini ija. Yani sio wachezaji tupu Bongo, hata walimu pia. Walimu wa kizungu wanathaminiwa sana kuliko walimu wa Kitanzania.
Hiyo kweli. Hiyo kweli, hiyo kweli.
Umeshaona? Mimi naamini hata Simba jinsi wanavyokuwa wanafanya vizuri, wana mzungu wanampa kila anachokitaka. Ndio maana timu hata ikiwa haipigi pasi, wazungu wanafukuzwa. Lakini mbongo hapa anafukuzwa kwenye timu mpaka timu iwe inapata matokeo mabovu. Sio kupiga pasi, matokeo mabovu tu isishinde.
Na vitu kibao hapewi.
Vitu kibao pewi. Lakini wewe umeona mazoezi ya mfano ukiangalia mazoezi ya Simba wanakutana vikapeti vile mchezaji kakaa. Lakini kocha Kiswahili, wewe umeshakuona mkocha gani wa Kiswahili hapa Tanzania naye ana vitu kama vile?
Mgunda ana.
Akiambiwa akisema aende kusema kwa uongozi atadharauliwa. Wewe unaye bwana vya nini naye huyu?
Huyu anatia gharama tu.
Antia gharama anatusumbua.
Anatia gharama.
Anajua kuvitumia.
Lakini mfano anajua kwa lakini mfano angekuja mzungu angesema mimi nataka sasa hivi zulia liwe uwanjani.
Unajua
Ndio.
wangemwekea
Zulia linakuja.
Hangaike linakuja.
manyoya hivi.
Manyoya la manyoya li.
Vipi kuhusu ligi ya Tanzania timu 20?
Unajua timu zikiwa 20 kwanza ajira zinaongezeka, kwamba vijana wengi wanapata ajira.
Wanapata ajira.
Alafu lakini hivyo hivyo unajua kwamba ukiwemo kwenye mpira hapa mimi chochote kwa nyumbani chochote kitu kinapatikana.
Pamoja mnapata kwa tabu lakini ndio hivyo hivyo. Ni bora uwepo huku kuliko kukaa home. Unajua Watanzania sometimes wanahitaji kueleweshwa eh. Ndio ninachopenda mimi wabongo. Ukieleweshwa laga shida. Salamba kuomba viatu. Imekaaje? Yaani imekaaje? Basi maneno yamekuwa mengi, watu wanakuwa Salamba Salamba bwege, Salamba mshamba,
Labda
Unajua
kati ya aibu nini? Sababu mimi ninayo mpaka video kuna Gaucho alienda wapi?
Casablanca.
Wydad
Casablanca mpaka bukta.
Wydad Casablanca.
na timu ambayo ina hela kweli kweli.
Na kuna mtu alikuwa anaomba boxer. Yaani boxer hii boxer ya ndani.
Umeona wale alopata jezi alipokuwa anashangilia anazunguka nayo.
Tanzania ingekuwa Tanzania yule.
Chukua mpaka cha kupania
Umesikia Dodi? Na ile timu yenyewe ambayo fanya vile kwa Gaucho ana hela kweli kweli.
Yaani yule timu yenyewe ina hela.
Ina hela kweli kweli.
Hapo narudi pale pale kwamba si mpira tuheshimu.
Yaani ukiangalia level ya Sevilla ujue na Simba la kawaida
Kwa hiyo Salamba tukio lake ni la kawaida.
Yaani vitu ambavyo ni vya kawaida tu vile vya mpira tu.
kwenye mpira,
La kawaida mno.
la kawaida mno mno yani.
Sasa hebu subiri nikwambie, hivi Salamba angemuona wapi Banega?
Kuna nani yule Joao sijui nani yule?
Shinyanga, Shinyanga.
Angekutana naye wapi?
Umesikia? Umesikia yule nani yule Mportugizi wa timu ya taifa yule midfield.
Shinyanga, kama Shinyanga.
Anakwambia alivyoenda mazoezini akakutana na Ronaldo. Huyo Mreno unajua anacheza mpira. Anakwambia alivyoenda kule akakutana na Ronaldo yani. Au sio alikuwa anaongea naye lakini alikuwa hajui Ronaldo anamuongelesha kitu gani. Yaani yeye anapagawa, anakwambia alivyoenda kwake anaambia baba yake, yani mimi wakati naongea naye nilikuwa namsikiliza anachoniambia au sio, lakini kwa sijui yule bwana anaongea nini.
Kapagawa. Yaani kapagawa.
Anaongea nini?
Mimi nilikuwa najua naongea naye kwa TV, namwangalia tu. Hiyo national team hiyo.
Yaani kaenda kwa kukumbana naye Ronaldo.
Yaani
Madeira hapo.
Madeira hapo eh.
Wamekutana na Ronaldo. Anakwambia anachonisemesha yule mimi sikielewi. Mimi nabaki namshangaa Ronaldo.
Ndio huyu.
Hiyo national team alafu na wewe ni Mportugizi mwenzie. Itakuwa huku Sevilla na nani?
Itakuwa nani Banega mchezo.
Sevilla na Simba. Salamba. Toka
Banega
unajua vile vile
Lipuli, katoka stendi Lipuli.
mchezo.
unajua Banega utakutana naye wapi?
Kwanza masiala
Simba na Yanga.
Hivi angeomba bukta ingekuwaje?
Unaweza kuta kapata.
Anaweza kaja hajasalimika, anaweza kaja salimika ndani huko sababu hawezi kuvua.
Bukta eh.
Hawezi kuvua pale pale, lakini si unajua. Yaani nani ndio hivyo? Yaani kikubwa ni history.
Yaani kwanza ni kuwa na jezi yenyewe ya Sevilla tu ile.
Bukta ya Banega tu ukiweka tu sebule. Maana kuvaa uvai.
Kwani kabla ya hapo si juzi juzi hapa tumeona Instagram Messi kaposti picha zake, kaposti ipo kwenye chumba ambacho ana kila aina ya jezi ya mchezaji.
Ndio.
Kila aina.
Ya jezi ya mchezaji.
Yaani kwa zingine mpaka kaziweka kama kapeti chini, lakini kaziwekea kioo.
Kama kapeti lakini kazi ya kioo.
Kaziwekea kioo yani hicho chumba ni cha jezi.
Kumbe ana heshima yule. Tukio ni la kawaida.
Yaani watu wanaona tukio lile pale
Kuna kocha sio timu gani anasema tofauti ya mechi hii au sio ni Messi. Lakini wachezaji wote Barcelona au tunafanana lakini Messi ni hatari. Yaani Barcelona yani wana respect
Yaani unamrespect.
kwamba respect hakuna Bongo. Yaani kwamba unaona swala la Salamba limeonekana
Na huyo Messi ambaye amemzungumzia hivyo ndo alichokifanya, kaonyesha kama yeye ni Messi
Na pia ija kitu kama hiki pia tumemkosea heshima Banega.
sana.
Banega unajua ni mchezaji mkubwa, unajua unapozungumzia Banega,
Kwanza wabongo wengi wanamjua Banega. Maana kama alivyosema Ija, maana sio tunaongea kitu ambacho kumbe watu wengine.
Yaani Banega unajua ni mchezaji ambaye ni mkubwa ambaye kashakutana na watu mbalimbali, so wa Valencia, Kwa hiyo ina maana yani pia wewe ni mtu kama Banega aenda kuombwa kitu afu una command kwa nini kaenda kuombwa kitu Banega?
Tena sio huyu wa Sevilla, bali mimi nazungumza Banega wa Valencia yule. Wewe.
Kwa nini Salamba kaenda kumuomba Banega?
Ishu viatu.
Ni kawaida tu, vitu vya
kawaida, yani
Sasa angemuomba nini?
kawaida tu.
Angemuomba hela hapa mtu yuko uwanjani. Pale lazima uchukue viatu, bukta, usio na gadi. Sababu ndio ukumbusho.
Je, mimi nitakutana naye wapi?
Kwani Mbwana Samatta vipi akijaga na watu wasuage viatu?
Watu wanachukua.
Mbwana sasa kuonekana kwake ndio shida.
Yaani ndio maana nakwambiaje vile
Unajua mbwana naye mtu.
Ah no, si hivi national team labda yupo kambini national team. Si watu wanajua.
Na inawezekana wewe ngoja nikwambie.
Yaani watu wanajua.
Hivyo angalia treatment ambayo mbwana anafanyiwa Genki.
hapo, angalia
Angalia na akija Bongo. Wewe umeona alivyorudi jana alipokuja timu ya taifa. Watu 8 sijui wale.
watu nane.
Haiwezekani bwana.
Alafu umeona wazungu wachokifanya ule bwana.
Wazungu wanaimba Samgo na
Wanaanza Ali Samatta. Kile kwa kibiti kabisa Ali Samatta. Alafu linaanza pegoma lake.
hapo hapo ni Bongo
Lakini alipokuja hapa watu ngapi wameenda kumchukua?
Watu 8. Mimi simeona picha Instagram watu hawajajaa kabisa.
Maskini.
Kwa sababu Samatta, kwa sababu nyumbani.
kwa aliyofanya
Si huyu si mbwana kwa Sibagala.
Angalia kifanya wazungu, angalia kifanya wazungu wana respect yani.
Wanavyo respect wazungu wanaimba nyimbo. Wazungu wamevaa bendera za Tanzania.
Wewe mwenye yeye bani barabarani kabisa mtu ana bendera ya Bongo.
Jengo sanamu.
Samatta ujue ni mchezaji bora wa Afrika. Sio jambo dogo. Samatta mfungaji bora ligi ya Belgium, Europe. Basi mtoto wa Mbagala kweli, yani hata kimtaa tu cha Mbagala yani. Kwa hiyo mitaa imeandikwa sijui Nyerere Road, sawa, Mwalimu Nyerere yani hana mpinzani.
Samatta Road. Mandela Road.
Lakini Samatta kafanya kitu kikubwa sana kwenye upande wa sports, ujue sana. Yani mbwana inabidi kuna kitu kifanyike, at least hata yeye mwenyewe binafsi apate ule moyo.
Katoboa tundu yani. Kwa
Ujue hela sio sometimes sio hela sio kila kitu.
sababu unajua Ubelgiji Tanzania inafahamika sana sasa hivi.
sana.
Belgium.
Yeah, sio tena mbuga.
Kwa hiyo ni utalii ule peke yake.
Yaani kuna
Watu wanataka kuijua Tanzania ujue. Kumbe kuna watu kama hao wanapatikana.
kwa kupitia mbwana.
Timu jamani, Coast tu peke yake. Jamani, Coast peke yake. Zilikuwa tatu zote zikaingia kwenye shimo. Sawa, Coast wamejikaza kaza wamerudi. Jamani, hata Coast basi jamani. Miraji ametamka kwamba mpaka mtu unajuta, yani kwa nini unacheza mpira? Sasa mtu afanye yani aishi vipi yani? Na ndo maisha yao. Na unajua hawa shule shule huko kitambo nini mizinguo tu. Eti bana mambo kusoma soma si mizinguo tu. Umeishia hapo.
Form 4 sijafanya mtihani.
Sio kusoma kama
Unacheka nini?
alivyosoma wenzetu.
Yaani nimecheka form 4 lakini mtihani sijafanya.
Sijafanya mtihani.
Kwa hiyo
Nilikuwa siku 30,000 tu Azam under 17.
30,000 kutoa roho.
30.
Kwa hiyo kwa lugha ya haraka ni kwamba wenyewe wanasema umeisha la saba
Form 4.
mtihani hujafanya.
Sasa mtihani si hatua za mwisho hizo.
Ndio shule.
Mtihani si jioni.
Ulishawahi kukutana kwenye safari zako huko kwenye buffet ukala nguruwe?
Nishawahi.
Umla mdudu?
Nishawahi bwana.
Ilikuwaje? Mimi nataka hapo nisimulie tu bwana Hija. Ilikuwaje ukamla mdudu?
Bwana ilikuwa ni hatari.
Kwani yule si anaonekana msoma mweupe? Nyama yake si nyeupe?
Hata mimi nilikuwa umeona sasa hiyo sehemu na hizo ilikuwa haijulikani kwa sababu ni sehemu ambayo mnapita chakula kibao.
Kutoka kichwa hiyo.
Ushaona sehemu unajua sehemu 1 2 3 yani kuna sehemu na misosi kama sehemu kama 10 hivi.
Kichwa ni mla mdudu. Aha.
Unaelewa bwana? Nimechukua ta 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 nikapita nikaenda nikala. Hata unajua nika claim. Nikasema kuna sehemu pale kuna nyama moja sio mchezo. Kwa hiyo nikaelewa hata nikasema usiku kama kawaida.
Ilikuwa na rangi nyeupe au
Kuna rangi nyeupe sasa kama wamekanga kanga fulani umeitia sisi kama yani kama
mirosti viungo vingi?
Vitu vingi huwezi kuijua.
kuna rangi kama ya asali asali fulani juu.
Ndio.
Nikapita unajua nikapiga. Siku ya kwanza hiyo. Siku ya kwanza nimepiga mchana jioni.
Na tamu.
Sijawezi kuelezea. Siku ya pili tena nikapiga tena.
Ilikuwa tamu lazima, kama ulirudia ilikuwa tamu.
Siku ya tatu, kwa sababu pale kuna vitu vingi. Kwa hiyo nikapiga siku ya tatu sasa nikakutana na jamaa mmoja Msenegali.
Ilikuwa nchi gani?
Ilikuwa Italy.
Italy.
Jamaa akaniuliza, "Hey, are you Muslim?" Nikamwambia, "Eh, vipi bwana?" Why you unajua ananiuliza, mbona kula hii? Nikamwambia kwa nini nini mzee? Sasa hajui yeye kwa Kiingereza inaitwa yeye.
Unataka kujitia vidole Ulikuwaje?
Bwana eh. Hapo wakati huo sasa nilikuwa yeye kwa sababu alikuwa nyuma yangu. Sasa mimi ndo nilikuwa mbele, yani shamba niwekee. Ushanielewa? Kabisa pale sasa ndo nishajua hiyo maana ikabidi ile sahani niichukue nikairudisha nikaenda kuweka tena kule nichukue sahani nyingine. Akaniambia bwana mwenzako hii nakaribia wiki sasa hivi.
Bwana, hii ni Soka Kijiweni, niko hapa na Hija Kennedy na Miraji. Tulikuwa tunapiga story tu. Lakini leo story zetu nyingi sana zilikuwepo sio tena za ligi ya Bongo, maana tushachoka. Kila kijiwe story za mpira wa Bongo. Tunaona tumeenda zetu South huko.